Nimwitaje sasa? Heshima gani ambayo anataka kupewa?
Mheshimiwa Diwani Zuberi Mkalaboko.
Mheshimiwa Diwani wa Mindu Zuberi Mkalaboko.
Zuberi, vipi bana?
Kuna campaign manager
Unajua cheo cha siasa ni cheo cha kudumu.
cha kudumu. Hata kikiondoka
Kudumu. Hata ukiondoka.
Hata akiondoka atakuwa diwani mstaafu.
anaitwa mstaafu.
Mheshimiwa Zuberi Mkalaboko. Sema jana na leo.
Jana na leo.
Vipi bwana? Mimi ni campaign manager wa
Manager.
Lakini jambo letu limepita vizuri kwa.
diwani.
Tumeenda vizuri. Tumeenda vizuri.
Hakuna haya mambo yetu.
Sawa sawa. Asilimia 99.
99%.
99.0.
Ani asubuhi kabla jogoo wa kwanza.
Asubuhi tu.
Kabla jogoo
Kabla jogoo wa kwanza hajawika.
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 Kwa hiyo kwenye saa 10 10 vitu saa 9 shughuli ishaisha.
Shughuli ishamalizika.
Shanua turubai.
Saa ndugu yangu vipi?
Ha?
Vipi?
Mimi niko buheri.
Niko vizuri.
Uko buheri wa afya?
Buheri kabisa.
Naona alikuwa na likizo ndefu.
Au unaulizia mpango kazi?
Extended.
Ndio maana nakuuliza uko sawa sawa?
Extended.
Umenimisi au?
Of course, ila umenisikitisha sana.
Umenimisi?
Nimekumisi ndio, lakini umenisikitisha vile vile.
Okay, sawa. Sawa.
Yaani wewe
Kipi kikusikitisha?
Masikitiko yako unaeleza hapo kwa umma au utaenda kuyazungumza tukiwa wenyewe wawili?
Kwa umma au unasikitika wewe binafsi?
Nasikitika kokote kote kote kote. Sasa niambie wewe, nataka nisikilize.
Sasa kizuri ni wapi? Usikitike hapo kwenye umma au tukiwa wenyewe?
Kwenye umma au unasikitika mwenyewe?
Niambie bwana diwani, mheshimiwa diwani.
Sikitika na umma.
Nisikitike na umma. Kumbe sio mwadilifu kabisa. Taarifa ni nyingi sana ambazo tumeziandaa kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi tutatazama kuelekea katika mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itapigwa hapo kesho kule Ruangwa, nyumbani kabisa. Nini ambacho kinakwenda kutokea Young Africans baada ya kupoteza katika michezo mitatu mfululizo, huku Namungo akipoteza michezo minne mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara? Wanakutana vibonde hawa ndugu zangu, au tunaweza tukasemaje?
Kwa sasa wote ni vibonde.
Vibonde.
Sasa wote ni vibonde kwa sababu Young Africans michezo mitatu, alafu Namungo michezo minne.
Michezo minne. Wote wametendwa, wakutana waliotendwa.
Waliotendwa.
Ingawa Yanga ni plus mechi ya Champions League.
Ya Champions League michezo minne sasa.
Kwa hiyo yupi kibonde zaidi?
Namungo ni mechi za ligi tu.
Yupi kibonde zaidi hapo?
Kwa sababu Young Africans manake alianza wa Azam, Tabora na Hilal, sio?
Wote kibonde tu. Tabora na Hilali.
Namungo,
Walianza Simba. Walianza Simba nakumbuka.
Simba, pigwa na Simba
Na Mashujaa.
Wakaja KMC.
na Mashujaa.
Wakaja KMC kwanza. Alafu wakaja Mashujaa.
Mashujaa kama nne.
Mechi kama nne hivi mfululizo amepoteza kama sio tatu.
Ndio maana nikasema wote watendwa hawa.
Wote watendwa.
Watendwa. Waliotoka kutendwa.
Lakini kuna afadhali kidogo.
Kwa maana
Kuna ambaye kuna afadhali anapotelea mbali. Yupi ambaye ana afadhali hapo?
wote watendwa hawa wanafanana daraja. Nani sasa atamtenda mwenzie ndio inabaki swali.
Mzee wa Jambia.
Wote watendwa.
Nani afadhali, nani potelea mbali?
Wewe unatafuta mwenye afadhali?
Ni afadhali.
Au wale wanalio wanakutana kesho.
Tena naweza kusema afadhali kimazingira, afadhali ya kimazingira inaweza kuwa ya Namungo kwa sababu ya fan base yake ilivyo.
Itakuwa liwalo na liwe.
Lakini afadhali mbaya kimazingira ya Young Africans kwa sababu fan base yake na kinachotokea hakijamfurahisha mpenzi yote wa Young Africans.
Okay. Kwa hiyo pia tukisema liwalo na liwe ni sahihi pia.
Sasa liwalo na.
Ndio na leo kwa nani sasa?
Yaani hapo liwalo
Si liwalo na liwe wamekutana sasa,
Wamekutana.
ni nani?
nani liwalo nani liwe?
Okay, sawa. Inaweza kana maanisha.
Liwalo atakuwa mwenyeji labda.
Mwenyeji.
Liwalo mwenyeji.
Afu liwe mgeni.
Sawa, tutakuja kutazama hapa kiufundi nini ambacho tunatarajia kwenda kukiona ndani ya dakika 90 za mchezo huo, lakini pia katika kitu kikubwa zaidi tutatazama zile tuzo nominees kwa ajili ya kuwania mchezaji bora wa mwaka wa dunia ambazo zinatoka ndani ya shirikisho la soka duniani FIFA. Nominees wametolewa ndugu yangu. Katika hali ya kushangaza, watu wengi wameshangaa kumuona Lionel Messi akionekana katika orodha ya wale ambao wanawania tuzo ya mwanamichezo bora wa mwaka wa dunia ya FIFA.
Kwa nini umeshangaa?
Ameshangaa kwa sababu hakuwa na mafanikio mazuri na timu yake, lakini pia tunafahamu mambo mengine ambayo yametokea. Kwa hiyo
Argentina.
FIFA si nani? Naitwa michuano ya kimataifa.
tutakuja kutazama hapa pengine kwa nini wanamichezo wengi wanashangaa baada ya Lionel Messi kujumuishwa katika hii orodha ya wale ambao wanawania kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwaka wa dunia ya FIFA. Huko tukumbuke Ballon d'Or hakuwepo, lakini
Ballon d'Or
Sasa FIFA na Argentina
FIFA wameamua kujumuisha
ni sawa.
sasa.
Sababu yule FIFA tuzo
FIFA na Argentina ni kama nini na nini?
Ni kama liwalo na liwe.
ndio. Yaani sura yake nyepesi kwamba tuzo za FIFA zimejikita kwenye ile michuano yote ambayo inasimamiwa na FIFA. Hizi Ballon d'Or zimekuwa ni club ranking level. Ni aina fulani ya tuzo ambazo pia ubora wa mchezaji kwenye klabu yake unambeba.
Unambeba. Sawa, Kick Off 3 kama kawaida ni taarifa mbalimbali za magazeti ya michezo tuko nazo hapa. Michezo tutaitazama kwa kina yale yote ambayo amepewa nafasi katika magazeti hayo. Tutareview pia jana Manchester United wakiibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Bordeaux. Bonge moja la gemu. Manchester United imenikumbusha ya enzi za babu bwana. Inakuja.
Niliona malalamiko yako ndugu yangu Samuel.
Samuel wapi ndugu yangu?
Unajua mimi na tunakutana maeneo mengi. Mimi na wewe tunakutana maeneo mengi.
Maeneo mengi.
Sasa unajua nilikuwa nimelala afu nikaamka nikaingia hivi kwenye group moja nikakuta malalamiko yako.
Tukakutana na Manchester United tunauliwa huku. Wale watoto mara ya kwanza walitupelekea sana moto.
Ukawa umeandika kwamba hauhitaji diet. Yaani sasa hivi hauhitaji kufanya diet.
Kwa Real Madrid pamoja na Manchester United asihitaji diet.
Aha. Aha.
Mambo yako automatic kabisa.
Kuna timu moja hujaitaja.
Ipi sasa?
Kuna timu moja hapo kwenye hizo ulitaja timu tatu. Sasa kuna timu moja hujaitaja.
Namungo.
Eh?
Na Namungo hii kwa kweli sihitaji diet.
Kumbe ulitaja na Namungo.
Namungo.
Yani sihitaji diet kabisa. Mambo yanajipa yenyewe.
Ulitaja Real Madrid. Kwa sababu ile comment niliona kwamba kwa wanayopitia hizi timu zangu kweli sihitaji diet. Ukawa umewataja Real Madrid, ukawa umewataja Manchester United.
United.
Timu tatu.
Namungo.
Timu nyingine kwa Namungo.
Au ni huyu anayepambana na Namungo?
Wauaji wa kusini. Namungo.
Namungo.
Ndio timu ambazo zinanipa mushkeli katika moyo wangu.
Ambazo zinakufanya huna haja ya diet.
Sitahitaji diet. Sina haja ya diet ndugu yangu, mambo mengine yanakuja zinanipambania.
Zinakupambania. Ya kwenye diet.
Sasa Namungo itakuwa ni haupaswi tu kufanya diet maisha yako yote kwa sababu Namungo
Namungo
Sasa unajua Namungo huwa inazibwa na nani?
umepata diet ya msingi.
Huwa inazibwa na Real Madrid. Sasa timu ambayo naitegemea na yenyewe ndio inaonekana kuwa dhaifu hali. Kwa hiyo shughuli
Sasa huna sehemu ambako unapata nusura.
Sasa hivi sina sehemu ambayo napata nusura, ndio maana nasema sihitaji diet.
Kote unashughulikiwa.
Nashughulikiwa kweli kweli yani. Tena yani kweli kweli kisawa sawa. Sawa, tuangalie Kickoff One na kubwa zaidi tunatazama kuelekea katika mchezo kati ya Namungo dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa, Lindi, majira ya saa 12:30 hapo kesho. Nini ambacho kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo huo ndio kitu ambacho tunakuja hapa kukizungumza kwa kina. Katika michezo ambayo amecheza Namungo, michezo 11, wameshinda michezo mitatu tu. Zuberi Mkalaboko.
Zingiri hilo.
Michezo mitatu tu, hawajatoka sare. Na ndio timu ambayo pamoja na Young Africans ambazo hazijatoka sare, timu mbili ambazo hazijatoka sare katika NBC Premier League zimekwenda kukutana na wakiwa wamepoteza michezo 8, wakati Young Africans wakiwa wamepoteza michezo miwili. Lakini Namungo tuliamini kwamba pengine Juma Mgunda atakuja kuibadilisha, lakini hali imeendelea kuwa vile vile. Inawezekana ni aina ya wachezaji ambao amewasajili Zuberi.
Namungo wanalo tatizo la timu yenyewe, kisha linaenda kuitafuna benchi la ufundi, kwa sababu shida ya Namungo Sports Club kwa msimu huu ni kuwa na wachezaji ambao hawahimili mapambano kwa ubora ambao tunataraji tuone utakuwa unatija, lakini pia namna ambavyo wanazicheza game zao. Namungo ni moja ya timu ambayo haina uhakika kukufurahisha katika mchezo ndani ya dakika 90 kutoa ushindani wa kutosha. Licha ya wao na Yanga kuonekana hawajatoa sare, lakini ukumbuke Yanga wapo katika ubora ambao umepitia changamoto tu chache, lakini Namungo wako katika kipindi kigumu sana, kwa sababu katika michezo yote minane kushinda michezo mitatu na kuendelea kufungwa michezo mitano, ni timu ambayo ipo katika shimo kubwa sana kwenye performance. Maana yake marekebisho yake ya mchezo mmoja kwenda mwingine unaonyesha kabisa timu iko kwenye daraja gumu. Lakini mchezo huu ni mgumu sana kwa Namungo, lakini unaohitaji matarajio ya Yanga kwa sababu moja, Yanga Africans ni kweli wametoka kupoteza michezo mitatu mfululizo sasa, na mchezo huu wao wanautazama kama ndio wa kuangulia kubadilisha button, wa kubadilisha gia angani, mchezo kubadilisha gia angani, lakini dhidi ya
Kama ambavyo walikuwa na matarajio na mchezo wa Tabora.
wa Tabora. Sasa wanakutana na timu ambayo inayo changamoto moja. Namungo ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wengi sana wazoefu ambao kuna wakati kwa madhaifu wao haya wanaweza kucheza vizuri sana mchezo wa kimkakati kutumia uzoefu wao kwa namna ambavyo wanaweza kucheza kwa nidhamu, lakini bado sioni ule uwezo wao wa ubora sana wa kuweza kuizuia Young Africans Kwa vile ambavyo nawaona na vile ambavyo naiona nguvu ya Yanga. Young Africans wamepoteza michezo, lakini katika michezo waliopoteza bado walikuwa bora sana kiuchezaji, kiufundi. Changamoto zao zilikuwa ni mbinu ambazo zinatumika na wapinzani. Kwa hiyo kama leo watapata utulivu Young Africans kuweza kuratibu vema mbinu zao kuelekea mchezo, bado unaona kasi ya mchezo wa Young Africans licha kuwa na baadhi ya wachezaji wengi kwenye maeneo muhimu na majeraha, waoni kama Namungo wanaweza kuwa wapinzani wazuri endapo Young Africans watakuwa na nidhamu nzuri tu ya kimbinu, kwa sababu katika michezo yote ambayo Young Africans wamepoteza, Fatma, ubora wa kucheza kiwanjani wamekuwa bora, shida ni kupata matokeo. Sasa wakati mwingine kwenye football ukiangalia matokeo unaweza ukaihukumu timu kwa madhaifu yote, lakini timu inabaki katika ubora wake vile vile.
Kwa maana matokeo ya ushindi
Unachoangalia kwamba sasa back to back game wanawezaje kutumia yale mapungufu na kuifanya timu hiyo bora. Ndio maana nasema Namungo siwaoni wakifanya maajabu, labda watufanyie ajabu
kesho katika dimba la Majaliwa.
kesho Majaliwa.
Katika michezo 11 aliocheza hadi hivi sasa Wilson, ni kwamba amefunga magoli 5 tu Namungo, sisi wauaji wa kusini kutoka Ruangwa. Lakini Young Africans wamefunga magoli 14. Tunapokutana timu za namna hii, pengine nini ambacho tunatarajia kukipata hususan katika swala zima la ufungaji wa magoli?
Kwa bahati mbaya inawezekana hizo namba zisireflect sana taswira ya mechi itakavyokuwa kwa sababu ya mazingira ambayo yako kwa hivi sasa. Kwa maana ya statistics, Young Africans wanaonekana ni timu bora sana kwa Namungo.
Namungo.
Umezungumza huo ubora kwenye kufunga magoli, umefunga magoli mengi zaidi ya kulikoni Namungo, lakini I believe wana defense bora zaidi pia kulikoni Namungo. Idadi ya alama ambazo wanapishana kwenye msimamo, wazungu wanamsema, wanasema the table don't lie, si ndio? Msimamo huwa haudanganyi. Msimamo huu ulivyo ni kulingana pia na ubora na performances ya timu zote mbili kwenye ligi.
Yaani Namungo ana pointi 9 chache kuliko idadi ya michezo aliyocheza.
Yes, umeelewa. Kwa hiyo huo ndio msimamo ambao una reflect performances ya timu zote mbili kwenye msimamo. Lakini nimezungumza kuhusiana na mazingira, yaani kwamba mazingira ambayo yako hivi sasa inawezekana yakatupa picha halisi, si ndio? Kwamba hii inawezekana na Namungo wenyewe wanaangalia kwamba ni mechi pengine ya kutana ya kugeuza msimu wao ambao unaonekana kama ni msimu mbovu kwenda kuwa na msimu mzuri. Young Africans na wenyewe wanaitazama hii mechi kama ni turning point, si ndio, ya hali halisi ambayo wako nayo kwenye timu. Of course Namungo tunazungumza hizo mechi nyingi ambazo hawajashinda, lakini kocha Mgunda nafikiri ana mechi mbili tangu amekaa pale kama kocha mkuu, si ndio? Na kwenye hizi mechi mbili ambazo nimeona Namungo amecheza, kuna kitu ambacho naona kama kimebadilika, sawa, in terms ya ari ya timu, si ndio? Confidence inaonekana kama imeongezeka zaidi kwenye timu yao. Kwenye mechi ya Mashujaa wametengeneza nafasi nyingi za kufunga, hawakuzitumia, lakini walifunga goli ambalo lilipaswa kuwa ni goli. Mwamuzi tunafikiri hakuwa sawa sawa, sio, umeelewa? Kwa sababu ni bao ambalo mfungaji tu alikuwa yuko peke yake, yuko peke yake kwa maana ya kuwa peke yake, lakini kwa maana ukichora ile mistari, yes, hakuwa amezidi, umeelewa?
Hakuwa eneo la faida kwamba hakuzidi.
Ameotea.
Hakuwa ameotea,
Okay.
Bao ambalo walikatiliwa, walifanyiwa ukatili.
walikataliwa na Mungu. Mfungaji hakuwa ameotea, si ndio? So ni mechi ambayo to me kwa namna alivyocheza, nafasi ambazo alitengeneza Namungo, ni mechi ambayo
Kupoteza.
hawakustahili kuipoteza, lakini wameipoteza kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi, umeelewa? Sead Ramovic amechukua kazi ambayo ni moja kati ya kazi ngumu kwa sasa duniani kwenye kiwanda cha mpira wa miguu.
Eh?
Yaani kazi ya kuwa kocha wa Yanga ni moja kati ya kazi ngumu zaidi duniani kwenye kiwanda cha mpira wa miguu
Duniani kwa nini?
kwa sababu ya pressure, si ndio? Kwa sababu ya pressure na siasa ambazo zinaizunguka
Yaani kifupi kwamba tabia ya Yanga hawajui wanataka nini.
club.
Yanga hawajui wanataka nini, kocha, wachezaji, viongozi. Ndio maana Wilson anasema ni kazi ngumu.
Ni kazi
Zuberi, utasemaje kwamba hawajui wanataka nini eh? Usajili umefanyika, viongozi wako pale na mipango yake, wameajiri kocha kwa ajili ya kuja Fanyia jambo lao.
Hawajui wanataka nini kwa sababu usajili umefanyika mbovu, unafukuza kocha ambaye anatakiwa atengeneze wachezaji, atengeneze timu nzuri. Ndio hamjui mnataka nini. Umefanya usajili mbovu, mliosajili, mnaenda kumfukuza kocha ambaye yeye amepa wachezaji wabovu. Sasa hii inakuwaje? Ndio maana nasema ukiangalia kama alivyosema Wilson, Young Africans kwa sasa hawajui wanataka nini. Kocha wana shida na wachezaji, viwango vimeshuka, timu ipate matokeo, vitu vyote hawajui wanataka nini. Ndio maana sasa hivi ukiuliza Young Africans shida iko wapi? Kuna watu hawajui shida iko wapi. Lakini shida kumbe wao wenyewe.
Wilson, endelea.
Naam. Yeah, nimesema hivyo ni kazi ngumu kwa sababu na najaribu kuingia kwenye viatu vya Ramovic anapojaribu kuingiza vitu vyake kwenye timu, anapojaribu kuingiza mbinu zake kwenye kikosi kwa aina ya wachezaji ambao akili zao naona kama haziko kwenye timu kwa sababu hawajakubaliana na kufukuza kwa Gamondi. You understand? Wachezaji wa Yanga wengi hawajakubaliana na maamuzi ya management kumfukuza Gamondi. So as it is now, vichwa vyao wengi wako kwenye timu, lakini vichwa vyao viko na mwalimu, viko na Gamondi.
Tuko kwa Gamondi. Kwa na kinyongo.
Sasa you can imagine Ramovic anawezaje kuingiza falsafa na mbinu zake kwa aina hiyo ya grupu la wachezaji ambao
Watu ambao wana fundo la moyo
wamewakuta.
Yaani najaribu kuangalia connection, yaani kwa nini mchezaji ugome kwamba kocha wako ameondoka, usifurahishwe kwa sababu mchezaji umesajiliwa pale, unaamini kwamba utakutana na kocha wa aina yoyote, utafanya naye kazi kawaida. Najaribu kupata hiyo connection.
kuhusu mgomo.
Yes.
Yaani sio mgomo, ni kutokuwa na imani. Unajua mgomo imani na maamuzi yaliyofanyika na hata kocha aliyekuja.
Kwamba hawana imani, wachezaji wa Yanga hawana imani na kocha Ramovic.
Unajua bora mgomo, lakini mtu anapokosa imani ni kitu kibaya sana. Mtu akikosa imani lolote hata unamwambia hata kama jambo jema, anadhani hauko sahihi kumwambia. Ndio kitu ambacho kinaonekana kipo kwenye locker room za Yanga sasa hivi.
Sasa kwa muktadha huu tutarajie kukiona nini kutoka kwao?
Kuona maajabu kama tunayoyaona.
Maajabu yanaendelea.
Maajabu yanaendelea, manake ifanyike kazi ya ziada. Ndio maana sasa hivi unasikia pale Yanga watu wanaweza pembeni pale Yanga inabidi tu watu waongee na wachezaji, waongee nao nini? Waongee nao nini? Kama kocha kwa ajili ya kufundisha basi viwango vya wachezaji ndio hivyo fundisha. Lakini kwa maana
Mimi yani ambacho I don't know, lakini Fatuma amesema hauoni connection.
Hey, yani najiuliza, yani kwa nini mchezaji uko pale umeajiriwa kwa muda wako, umekutana na kocha yuko pale, kocha anaondoka, unaanza kunung'unika, yani kwamba kwa nini nimemuondoa huyu kocha? Umeona?
Fatuma ambacho mara nyingi tunasahau kwamba professional players pia na wenyewe ni binadamu, na kwenye mazingira ya kazi watu huwa mnatengeneza mahusiano, mnatengeneza bond, si ndio?
Ndio. Sawa.
Mnatengeneza chemistry baina yenu ili muweze kupata mafanikio ya timu, si ndio?
Ndio.
Sasa kulikuwepo na hiyo bondi tayari baina ya wachezaji na kocha, na ndio maana Yanga alikuwa anafanikiwa, alikuwa na uwezo wa kuachieve kile ambacho anakiachieve, kwa sababu mwalimu alikuwa na uwezo wa kupata the best out ya group la wachezaji ambayo yuko nao, walishatengeneza mahusiano mazuri na hawa wachezaji, si ndio? Alafu mara ghafla mwalimu anaondolewa kwenye timu, so it's like now itafika hatua wachezaji watasahau, kwa sababu ndo maisha ya professionals, si ndio?
Yes.
Itafika hatua wanasahau, lakini yes, lakini sasa haitokei hiyo kama
Watengeneze bond na huyu kocha aliyekuwepo.
wakati huu ambao hawajasahau nini kinatokea, maana yake kutokuwa na utayari afu ndio
kuzima switch na kuwasha, umeelewa? Yaani hiyo haitokei kama kuzima taa na kuwasha.
Sasa hapo ndio maana kutakuwa kunakuwa na department ya saikolojia katika hivi vilabu. Saikolojia inatakiwa ifanye kazi yake hapo sasa, kutengenezwa vizuri kisaikolojia kwamba huyu mwalimu alikuwepo hapa ameondoka, yuko huyu, yuko huyu mwingine. Kwa hiyo support ambayo mlikuwa mnampatia kocha huyu ihamisheni kwa huyu, kwa sababu ndio kazi zao, ndio kazi yao.
Hayo wameambiwa, hayo unaosema wewe, psychologist wamewaambia, wamekaa sio na president wamewaambia, lakini it takes time. So kama kuwasha taa ya umeme pale chwa, taa imewaka chwa, taa imezima, it takes time. Lazima ichukue muda kwa hawa wachezaji kuanza kutengeneza bond, si ndio, na mwalimu mpya ambaye amekuja. Na sasa nategemea management ability, si ndio, ya kocha huyu na kocha aliyopita iko katika namna gani. Gamondi alikuwa na manage vipi hawa wachezaji mpaka ameweza kupata affection yao, mpaka wachezaji kufika hatua wanasema Wanaweza kuingia kiwanjani, si ndio? Kufa pale kwenye pitch kwa ajili ya mwalimu. Gamondi alikuwa anafanya nini? Je, Gamondi vile ambavyo alikuwa anafanya kuweza kupata the best out ya hili group, Sidi anaweza kufanya? So umeelewa? Na ndio maana siku zile hapa nilizungumza riski ya kufanya mabadiliko ya technical bench katikati ya season. Ingekuwa ni kwamba mwalimu tayari amesha lose dressing room, kwamba wachezaji hawamtaki kocha, performance ya timu ingeweza kuwa kubwa hata mechi ya kwanza tu ya mwalimu, kwa maana mechi ya Hilal.
Sawa Wilson, wakati unazungumza hivyo kichwa changu ikawa kinazunguka, nikaenda katika klabu ya Liverpool. Nikakumbuka namna Jurgen Klopp alivyokuwa anakaa na wachezaji, anavyoishi nao mpaka siku anatangaza anaondoka, amekuja Ancelotti. Umeona? Mbona hatujasikia vitu kama hivi? Pengine labda wachezaji wanaweza mentality zao.
Situation mbili tofauti.
Yaani
Kwa sababu ni vile vile
Ni no.
ina tofauti.
yani kocha mmoja kaondoka mwingine kaja.
Situation mbili tofauti.
Ina tofauti. An kachukua timu mwanzo wa msimu. Wakati wa Liverpool anajua tunakwenda kuachana na Jurgen Klopp. Tena An kachukua timu mwanzo wa msimu ni zero signing. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa
Na haikutokea kama chafya.
ukiondoa DeMarco yule Federico Chiesa, Federico
Yes.
Federico Chiesa.
Chiesa. Lakini kapata muda wa kukaa na timu kwa utulivu. Kapata muda wa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu.
Kwa hiyo wachezaji wametengeneza bond na Arne Slot tayari.
Mu tayari Kemisi kakaa na wachezaji kawaona kwa muda mrefu. Sied kaikuta timu katikati ya mashindano. Lakini namna alivyoondoka kocha, hajaondoka timu ikiwa imefanya vibaya sana, ikiwa inapitia nyakati fulani fulani ambazo ngumu, hata yeye zinamwathiri. Sababu Young Africans ambayo inafungwa chini ya Gamondi, kwanza imefungwa na tactical throwback, wachezaji wengi wakiwa na majeraha, lakini imefungwa na viwango vya wachezaji wengi ambao hawako kwenye form zao. Shida ya Young Africans iliyokuwepo. Kocha huyu anakuja haraka haraka, anakutana na wachezaji ambao hawako kwenye form, tactical throwback, kuna majeraha, alafu pia ndo aanze kupata nafasi ya kufanya quick fix, kuingiza hivyo vitu vyake. Lazima utajikuta umempa mzigo mkubwa sana kuubeba kwa muda mfupi. Kwa hiyo ndio maana kwa Young Africans pengine unaweza ukashinda Namungo, uweze kumfunga USM Alger.
Yaani unasikia Mkalaboko?
Hicho kitu watu wasishangae.
Fatuma ambacho anapaswa kufahamu ni kwamba Liverpool kumfukuza Klopp haikutokea kama chafya kama ilivyotokea kwa Gamondi.
Sawa. Hakumfukuza.
Mpango wa wazi.
Ilikuwa ni yes, ilikuwa ni communication ambayo imeshafanyika ndani kwa wachezaji, na kwa sababu ilikuwa ni willing ya kocha, kocha aliwaeleza wachezaji kwamba jamani, I don't feel like kuendelea, si ndio?
Walimalizika.
Na naona kama nishafika peak, wanasema ile elastic,
Mwisho kileleni. Yaani yuko kileleni.
si umeelewa?
Hana pa kwenda tena.
Kileleni, hana pa kwenda tena.
Yaani elastic umevuta ile imefikia mwisho, si ndio?
Mwisho.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Klopp amefanya communication na hawa wachezaji, sio kwamba tu aliondolewa ghafla kama alivyoondolewa Gamondi. Hivyo ni vitu viwili, yes, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo akawa anajiandaa kisaikolojia. Turudi katika mada mama, tunazungumza hapa kuelekea katika mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Namungo ambao watakuwa wenyeji dhidi ya Young Africans. Tumezungumza hapo kwamba zinakutana timu ambazo zina mazingira ambayo wanashabihiana Mkalaboko, kwamba huyu amepoteza mechi tatu mfululizo katika mashindano mawili tofauti, huyu amepoteza mechi tatu mfululizo katika Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kila mmoja anategemea sasa kuinuka kupitia kwa mwenzake. Sasa katika mazingira kama hayo tutarajie kuona mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu kwa maana ya Namungo kushinda michezo mitatu ndani ya minane sio hatua nzuri, na wao wanafahamu inabidi 11 katika michezo 11 kushinda mitatu pekee, hujatoa sare, umefungwa mengine yote, hawapo katika nafasi nzuri.
Michezo 11 Mkalaboko.
Young Africans nafikiri tunasema tayari haina maana kwamba wako nafasi mbaya sana kufungwa michezo mitatu, bado hali ya ushindani wa ligi kwao imekuwa wazi, lakini mchezo huu ni mchezo wa kurejesha matumaini. Young Africans mchezo dhidi ya Namungo ni wa kurejesha matumaini. Namungo ni mchezo wa kujipambania. Sasa mtu anayetaka kujipambania dhidi ya mtu anayetaka kurejesha matumaini, mahitaji ya mchezo yapo katika sura mbili tofauti. Lakini pia Young Africans wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa bado na tatizo lile lile, kukosa wachezaji muhimu. Ibra Bacca nafikiri wanamkosa pia. Utarudi utaangalia Halid, sidhani kama atakuwepo kwenye mchezo.
Halid Aucho, Mzize,
Alidi bado yuko nje.
Mzize, na ukiangalia kama Mzize ni mchezaji ambaye ana pesi kubwa sana eneo la ushambuliaji.
Boka hawatakuwepo.
Ukimzungumzia Aucho ni mtu anayefanya Yanga itulie, itawale mchezo. Na shida ya Young Africans sasa hivi ni kuwa na kiungo ambaye anaweza kufanya timu itawale mchezo, anaweza kutengeneza team shape, players shape kwenye game, akakaa maeneo sahihi ambako timu kama inadondoshwa ile mipira ya kushtukiza turnovers, anakuwa anawahi ile mipira muhimu. Lakini tukirudi ndani, Baka ni mtu ambaye anaweza sana kuifanya Young Africans ikatoka eneo moja kwenda lingine kwa njia fupi na ndefu. Ndio mlinzi pekee yake anaweza kupiga tunasema crossing passes, Ikatoka sehemu moja kwenda nyingine na timu kuifanya icheze kwa uhuru, lakini wepesi wa kuzishambulia zile half space za wapinzani. Sasa Young Africans wanakutana na Namungo ipi? Ndio swali linabaki pale pale. Namungo ni timu ambayo haina uhakika wa kukupa ubora wake kwenye dakika 90. Kitu ambacho wanakutana Young Africans ambayo imekuwa na ubora ndani ya dakika 90, lakini shida yake ni uwezo wa kimbinu kutafsiri matokeo. Maana yake ni kwamba wanaweza wakapata matokeo kwa wepesi kwa sababu tu ya wepesi wa Namungo wa kuto kukabili mchezo kiusahihi ndani ya dakika 90 zote. Kwa kadiri mechi inavyozidi kwenda mbele, bado unaona Namungo unawekea mfuko nyuma. Yaani mfuko wa Namungo unaweka nyuma. Yanga kama watangulize mbele kimahesabu, licha kwamba takwimu kuna wakati fulani zinabaki kwenye makaratasi, lakini kihalisia na namna timu zinavyocheza bado Young Africans na watazama kwa heshima kwenye mchezo.
Nilikuwa napitia katika grupu moja, unajua mitandao ya kijamii hivi. Mmoja kati ya mashabiki wa Simba akasema wanaamini kwamba katika mchezo wa Jumamosi Namungo atapata kitu chochote kutokana na kwamba Juma Mgunda tunafahamu asili
Mashabiki wa Simba.
Anaweza akawajibia matukio.
yake, akanyima matukio. Lakini sasa mimi nikasema ngoja kwanza nitaleta hili swala kwa wachambuzi wangu nguli kabisa wa michezo hapa nyumbani Tanzania. Pengine kuna kitu chochote ambacho Juma Mgunda amekibadilisha katika swala la ubora wa Namungo tangu amechukua timu kutoka kwa Mwinyi Zahera ambaye sasa hivi ameenda kuwa mkurugenzi wa michezo wa ufundi.
Ya ndo kile ambacho nimezungumza kwamba naona wachezaji wanacheza kwa kujituma zaidi. Yes, ile ari ya timu, ile hali ya upambanaji, si ndio? Naona imeongezeka kwenye kikosi cha Namungo. Naona wachezaji wanajitolea zaidi, si ndio? So far hicho ndio kitu ambacho nakiona tofauti na wakati timu iko chini ya Papa Mwinyi
Papa Mwinyi Zahera.
Papa Mwinyi Zahera.
Zahera. Naona kama timu ilikuwa down sana, it's like wachezaji kama walikuwa na mgomo fulani hivi, si ndio? Kuna vitu vilikuwa haviendi vizuri kwenye timu, si ndio? Lakini unajua Mgunda ni kama baba, unajua. Yes, anajua kuzungumza na wale wachezaji, anajua kukaa na wachezaji, si ndio? Kwa hiyo nafikiri hiyo kwa hizi mechi mbili ambazo nimeziona kwa Namungo, naona kuna hiko kitu ambacho kimebadilika. Na ukiangalia they have got some players, si ndio, kwenye timu yao ambayo kama hali ya kupambana ikiwa iko juu, wanaweza kwenda sehemu na kupata kitu. Unazungumza uzoefu wa kina Frank Domayo, Pius Buswita yuko kwenye timu,
Domayo, Kakolanya pale golini, Beno
nani? Beno yuko kwenye timu, Jacob
mlingoti miwili.
Masawe,
Masawe kapteni mkongwe, kapteni wa timu, Uchanga na energy ya kina Jojo, Jojo yuko kwenye kikosi, lakini kuna winga wao huyu
Mkongwe huyo. Umesahau nani mshambuliaji la mpira Meddie Kagere.
yes, Medi yupo, ingawa amekuwa na in and out, hana nafasi kubwa ya kuanza kwenye timu.
Meddie Kagere ana nafasi kubwa
Kwa hiyo yes, kina Kibailo wako kwenye timu.
Akina Kibailo wote wako hapa.
Kwa hiyo kuna haya mazingira unaona timu imebadilika. Yaani kila mtu sasa hivi anatamani, anaulizia bana mechi ijayo ni lini. Tofauti na hapa nyuma it's like bana kama tupumzike muda mrefu. Yaani kila mtu hataki mechi ijayo iwe karibu karibu. Lakini kwa namna ilivyocheza mechi ya Mashujaa,
na
Ndio.
kila mtu anatamani mechi ijayo, na kwa namna Yanga ilivyo inaweza ikawa motivate.
kila mtu anaitamani. Sasa hivi Yanga kila mtu anaitamani,
Yes.
Yanga kila timu
kila timu
Kila timu
inatamani
inaitamani kwa haya matokeo
inatamani.
kutana naye hivi sasa.
ambayo wanaona, yaani kuitamani kuona kwamba yes, hiki ndio kipimo halisi cha ushindani
Kwa hiyo Namungo anafurahia kucheza na Yanga wakati kama huu.
kwa nyakati hizi.
Sasa ni wakati yani wewe ukiwa na Mungu, ni wakati gani mzuri wa kukutana na Yanga kama sio sasa hizi?
Kila timu inaitamani Yanga.
Ni huu ndio wakati mzuri wa kukutana na Yanga.
Young Africans, yani kila mtu. Lakini mimi nasema kwamba mchezo huu kama Young Africans watafungwa, watatoka kwenye benchi la ufundi, watarudi kwa rais kumlalamikia.
Kumlalamikia.
Yani malalamiko yaliyotoka kwa benchi la ufundi ambalo limeonekana limefanywa mabadiliko yale yale, mashabiki watayahamisha kumwelekezea rais kwamba kafanya mabadiliko kwa mihemko. Ndio maana nasema hii mechi ambayo Young Africans ni ya kutafuta majibu, sio maswali. Ushindi ndio utaleta utulivu, lakini imetokea ndivyo sivyo, Namungo kashinda.
Na unajua sasa hivi wanazungumza kwa sauti ya chini. Mimi nilikuwepo kiwanjani pale mechi ya Hilal
Wanazungumza kwa sauti, lakini
Ndio.
pale Benjamin Mkapa. Nilikuwa nimekaa pale VIPB. Si ndio? Mashabiki wanazungumza, unawasikia.
hawakubaliani.
Lakini chini chini.
Yaani yes, achilia mbali nakwambia kwamba wachezaji hawajakubali, lakini hata mashabiki pia hawajakubali kuondoshwa kwa kocha.
Wana wasiwasi na rais na uamuzi uliofanyika kwa kocha Miguel.
Kwa hiyo sasa hivi wanazungumza chini chini
Chini chini.
Sasa
kwamba bana, kwa sababu mechi mbili Sawa, mechi ya Hilali.
Na utashi, wewe unasema utashi wa kuamua kutoa kupaza sauti ni matokeo yakiendelea. Sasa hivi kama wanaviziana hivi sijui au tulia, kwa sababu zimetangulia propaganda kuliko uhalisia kuhusiana na kilichotokea Young Africans, kuhusiana na kocha wamedanganya watu, kocha anatufanya starehe, wanakula shisha, watu ukiangalia uhalisia upo hivyo, kinachoonekana tofauti.
Kumbe amedanganya.
Sasa matokeo yakiendelea kwa sio ndio watagundua, kumbe tuliambiwa mtoto analia, kumbe kanyamaza. Hivyo inaweza ikaleta pressure kwa mashabiki wa Young Africans.
Sawa. Namna nzuri ambayo Namungo anapaswa kuingia ili kuwadhibiti Young Africans hapo kesho ni ipi?
Ya, kuwa na discipline kwenye kujilinda. Nafikiri platform nzuri au wapate blueprint kwenye namna ambavyo Hilali wamecheza, si ndio? Waache mpira kwa Young Africans, wao wacheze kimkakati, si ndio?
Ile nafasi
Wabadilishe tu katikati ya wazuie kutoka katikati ya kiwanja chini zaidi, kwa maana ya ile ya mid block, low block, si ndio? Washambulie kwa nyakati, wasubiri Young Africans washambulie, kwa sababu Yanga obvious watakuwa na hamu, watakuwa wako desperate kupata bao la mapema, kukam hali yao ili wapate uwezo wa kujiamini kiwanjani, umeelewa?
watautaka mchezo zaidi.
Kwa hiyo na nafikiri Mwalimu Mgunda na benchi lao la ufundi wameangalia vizuri mechi ile ya Hilali kwenye namna ambavyo wamecheza cheza vizuri kwa nidhamu, na hata ukiangalia mechi ile ya Tabora nao wamecheza hivyo hivyo, wamecheza vizuri sana wamezuia vizuri sana kwa nidhamu kubwa na wakawa wanashambulia kwa nyakati, si ndio? Ndo aina ya magoli ambayo Yanga wameconcede. Kwa nafikiri watakuwa wameangalia hizo mechi kama wakicheza hivyo wakiwa na discipline ya kutosha ya kuzuia, kwa sababu Yanga haiko na wachezaji wengi wazuri ambao I mean, haina wachezaji wengi wazuri kwenye 1v1 situations, si ndio? Wanaye Pacome Zouzoua ndo mtu peke yake ambaye akikutana na defense ambayo imekaa chini ana uwezo wa kuchukua watu wawili na lakini the rest ni wanategemea movement na passing ya timu ili kuweza kutengeneza nyakati za kufunga.
Sawa, sisi tuifunge hivyo pia Kiko Fun, tukiwa tunaangalia nini ambacho kinakwenda kutokea pengine hapo kesho katika mchezo kati ya Namungo dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 12:30 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Pengine bila shaka utakuwa umepata taswira nini ambacho kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90 kupitia kwa magwiji wa uchambuzi wa michezo hapa nyumbani Tanzania.